Wanaharakati wa haki za kibinadamu wameandaa mkutano wa siku mbili jijini Nairobi ili kuwajulisha wananchi na washikadau hofu ya uwezekano wa dhuluma za kijinsia kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kama serikali haitaweka mbinu za kuwalinda waathirika na watu waliomo hatarini kwenye jamii. Katika mkutano uliohudhuriwa na waathirika wa dhuluma za kijinsia, watu mbalimbali wameeleza haja ya uchaguzi wa amani ili kuepukana na dhuluma hizi ikiwemo ubakaji. Tupate taarifa hiyo.
Discussion around sexual and gender-based violence in the context of elections in this country is indeed a subject that needs to be amplified by all actors in this country. The reports from the 2007 elections monitoring projects and the main report, the Waki report, that indeed sexual and gender-based violence was used as a tool of conflict. We gear for the 9th August polls. Already signs of sexual and gender-based violence, the red flags have already been raised.
Sexual violence is undeniably a violation of human rights and has become the single most cruel, steadily growing crime in Kenya.
We remember women, men, and children who have died from sexual violence. We call upon Kenyans of goodwill to maintain peace before, during, and after the upcoming August 9th, 2022 elections.
Survivors implore the Kenyan government that in the sad event sexual violence does occur, to ensure that survivors have timely access to emergency medical care, treatment, and legal services. We urge the Kenyan government to declare sexual violence as a national disaster.
Taarifa hiyo basi, tunachukua mapumziko, tunarudi na taarifa nyingi. Usiende mbali.